Kuhusiana na P Diddy kwanza.
Kuzuiliwa. P Diddy kuzuiliwa asitoke ni kwa sababu unajua hata mimi sasa hivi niwe natafutwa na polisi hapa au polisi wameniita nilipoti polisi Oysterbay, alafu nikakaidi nikakimbia nikajificha. Wakija kuninasa hawezi kunipa dhamana. Mahakama ikikupa dhamana alafu ukaingia mitini, ukija kukamatwa huwezi kupata dhamana. P Diddy alijificha, ndio maana alikamatwa kwenye hoteli. Sasa alikuwa anawakwepa FBI. Kwa hiyo kitendo cha yeye kukimbia kujificha mpaka aja kukamatwa hotelini ndio sababu kwamba wakimpa dhamana atakimbia, ndio sababu ya kunyimwa dhamana.
Atakimbia.
Na kitendo cha yeye P Diddy kuwakimbia FBI, wanatumia gharama kumsaka pale, anatakiwa alipe
Gharama za
dola, yes, za FBI ambazo ni 250 bilioni.
Okay.
So umeshanielewa vizuri? Yaani ulikuwa unaona kwa P Diddy yale magari ya FBI yale, eh? Ulikuwa unaona zile ni gharama babu.
Kwa sababu P Diddy ana uwezo wa kwenda tu kwa sababu anafahamika. Kwa nini anawasumbua?
Yes. Sasa ulikuwa unaona zile mitutu, unaona yale magari wanazunguka Marekani nzima wanamsaka. Kwa hiyo hizo gharama you have to pay.
Okay.
Na nimeona wanasema ni 250 billion dollars. 250 250 billion dollars.
Na yote
Hiyo ni gharama ya nani? FBI
alipe.
alipe kwa kuwasumbua mpaka wakaja kumkuta hotelini akiwa amenyoa kipara.
Alibadilika muonekano.
Shetani alimwambia nyoa kipara.
Sasa Dudu Baya, mama yake hapa anasemaje? Mama mzazi wa P Diddy, Janice Combs, amevunja ukimya matatizo yanayomkabili mtoto wake akisema hana hatia sababu Diddy hajafikia hatua ya kufanya unyama huo kwa watu wanaomhukumu. Mama Diddy amemtetea mwanaye kupitia barua ya wazi inayoeleza yanayoendelea kwa Diddy ni uongo na uchochezi kwa wanaotaka faida ya fedha. Mwanangu sio mnyama, wanamcholesha kuwa hivyo ni mzaa na kucheka maisha ya mwanangu yakiporomoka mbele ya macho yetu. Ni jambo ambalo siwezi kusahau kamwe. Inasikitisha kuona ulimwengu ukigeuka dhidi ya mwanangu juu ya uongo na maoni potofu bila kusikia upande wake. Sasa hayo ni maelezo ya mamake baada ya kuona mwanaye anateseka na watu wengi wakisema yale ambayo ameyafanya, na kuna baadhi ya watu wamekuja takribani 120 ambao wanamshtaki P Diddy.
Mamama wachache sana duniani ambaye anaweza akamwacha mwanae kwenye matatizo, hata kama ndio maana unakuta hata toto ni jambazi, baba ndio waga analifukuza nyumbani. Likienda jela, baba aendagi jela, mama ndio huwa analipelekea chakula jela. Anaweza akaiba hata chakula nyumbani, baba ajui, alafu akalipelekea chakula wapi? Sababu matoto wote mashenzi duniani ni mamizigo ya mama, kwa sababu huwa wanayabeba tumboni miezi 9. You get my point?
Okay.
Toto hata liwe likibaka vipi, likikamatwa mama atasema mwanangu sio kibaka. Na ndio maana unaona hata hapa mjini hapa, iwe Tegeta, iwe Tandale, iwe wapi, mtoto anaiba anapeleka kuficha kwa mama, alafu mama anamwambia kimbilia Bagamoyo, alafu polisi wakienda pale anamwambia mwanangu hayupo. Mtoto akipata polisi, mama ndio anakuwa anapeleka chakula, lakini dingi anasema funga huyo
Ajifunze.
ajifunze, lakini mama atapambana na toto lake hata likiwa jela.
Okay.
Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo huyo mama siwezi kumshangaa kumtetea mwanae kwa sababu alilibeba tumboni miezi 9. Ila tu kuna mama mmoja, ngoja nikumbuke, kuna wachezaji wa Ujerumani alikuwa Bayern Munich, Beki moja mweusi au kina nani Afrika, kaka alikuwa anacheza timu ya Afrika.
Bayern Munich.
Yaani ule mdogo wake alichagua timu za Afrika, alafu yeye akachagua Ujerumani upande si wa mama, mama ni Mjerumani. Yes. Takumbuka hilo jina. Sasa yule mchezaji yule kashatoka Bayern akaenda Italy.
Yaani ule mchezaji alikuwa anawanyanyasa sana wanawake. Kwa hiyo mwanamke wa mwisho mpaka alijiua sababu ya kunyanyaswa na yule. Jina linakuja linatoka. Lakini yule mama mzazi ule mchezaji alijitokeza mbele ya vyombo vya akasema ni kweli mwanangu anawanyanyasaga wanawake. Ni kweli mwanangu. Yule mama nilimbariki sana.
Anaongea ukweli.
Anaongea ukweli. Lakini huyu mjinga wa P Diddy anamtetea P Diddy.
Na yote ambayo yanaendelea najua kabisa ukweli.
Anajua kila kitu. Watoto wake ni wakubwa, wanajua baba anafanya, kwa sababu hata kwenye mapati wale watoto ni wakubwa wale, ushanaelewa, mpaka wakabidhi Bad Boys ni wakubwa. Kwa hiyo hata na wenyewe wale watoto wanahusika kwenye kuwanyanyasa mademu, kuwanyanyasa watu, kwa sababu wamerithi tabia ya baba.
Okay.
Ushanaelewa vizuri. Hili jina la mchezaji Ujerumani linakuja linatoka. Mchezaji mkubwa sana hadi timu ya taifa ya Ujerumani. Mpaka mwanamke wake kwa kunyanyaswa na yeye alijiua. Ndio mama mzazi ule mchezaji akasema ni kweli mwanangu ni mnyanyasaji wa wanawake. Lakini huyu mama siwezi kumshangaa kwa sababu alilibeba tumboni miezi 9 ili shetani. Mimi P Diddy simpendi kabisa. Yaani P Diddy mimi simpendi toka 97 alivyohusika kwenye kifo cha kumpiga Tupac. Yaani sio namchukia sasa hivi. Yaani nipo Tupac alivyokufa tu. Nikacheki hivi nikachunguza ni P Diddy anahusika. Mimi nilikuwa simpendi P Diddy kutoka kipindi hicho.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Tupac ndo aliyenifanya mimi nipende hip hop. My lifestyle is Tupac. Yaani msanii wangu pendwa ni Tupac. Mimi nimeanza kuimba hip hop kwa sababu ya Tupac. Tupac is my hero. Tupac is my icon. Alafu namua. Kwa hiyo I hate him toka kifo cha Tupac. Shanaelewa vizuri?
Na wanasema kwamba alihusika kwa sababu jina lake lilikuwa kubwa kuliko yeye.
Sio, ilikuwa ni beef ya East Coast na West Coast. P Diddy yeye ni East Coast, wakina Tupac West Coast, wakina Snoop Dogg, wakina Dr. Dre ndo walikuwa kwa wakina 50 Cent, wakina Eminem. So West Coast na East ndio ilikuwa beef hiyo. Lakini yeye kwa sababu hata Notorious alimuua Tupac afa akamuua na Notorious. Sababu ya Diddy alikuwa ukijua siri zake tu anakuwa, ndio maana anahusika hata kwenye kifo cha mke wake huyo Kim Porter. Kwa hizo ni kesi zote hizo, alimuua mke wake kwa sababu alikuwa anaandika kitabu.
Kwa nini unataka kunifichua?
Yes. Kwa hiyo alikuwa na madhambi mengi, akijua tu unajua issue zake anakuua. Au anakuwekea madawa. Mara nyingi wamefia hospitali, anakuwekea madawa, alafu ukifika hospitali anamwambia daktari maliza huyo. Ndio zilikuwa staili zake. Kwa hiyo anafia hospitali. Kawaua Kim Porter mke wake na mwingine Heavy D, si Heavy D, if I'm not mistaken Heavy D. So wote waliokuwa naye Bad Boys, walioanzisha wote Bad Boys, wote aliwaua.
Lengo lake aendelee kutawala yeye.
Sio kutawala, yani yeye kwamba ili hawa wakiwa hai watatoa siri zangu. Uelewi?
Okay.
Yeye anakuua kwa sababu unajua siri zake.
Si ndio hivyo, nataka aendelee kutawala vizuri.
Yes, lakini sasa Mwenyezi Mungu sasa kawaonyesha FBI, kajificha kule tena kanyoa na kipara.
Uweze kunikimbia. Dakika za mwishoni.
Sasa hivi ni shetani limemkimbia.
Shetani amemkimbia.
Sasa hivi huko kule utakuta gerezani, Mwenyezi Mungu help me. Mwenyezi Mungu nisaidie. Wakati anawapaka watu mafuta.
Ungekuwa umeenda Ulaya unaambiwa uende kwa P Diddy ingekuwaje?
I hate him, siwezi. Kwanza mimi hata niende Marekani siwezi kukaa na mablaki yame kwa sababu wote ni matairi. Kwa sababu ngoja nikwambie dogo. P Diddy kawafanya hivyo wengi sana ili wasikike kwenye mziki. So sasa hivi hata uende kwa msanii yoyote wa Marekani ukamwomba support tu eti uwe international, na yeye atakufanya kama alivyofanya, unaelewa vitu hivyo?
Lazima alipe kisasi.
Sasa kwa hiyo yote yale P Diddy kayafanya ndio yakasikika. Kwa hiyo hata ukutane na Meek Mill hawezi kukutoa hivi hivi. Ndio maana hata Davido anamchukia sana Meek Mill kwa sababu aliimba nyimbo pamoja afu Meek Mill likakataa kutokea kwenye video.
Alikataa kutokea kwenye video.
Kwenye video. Kwa hiyo ni mataila.
Huenda labda kuna kitu alimuomba afu jamaa kazi.
Yeah, kwa yani ni mataila. Shanaelewa vizuri. So ndio maana nilikuwa nashangaa Wasafi wanaenda kwa mataila.
Jamaa sasa hajapakwa bwana kwenda. Jamaa anasema kwenda bwana. Swalishie sebleni.
Story.
Wali akuingia huko chumbani.
Hawakuingia kwa hiyo. Sasa
Sisi beti aliwakataza.